Bwana, mambo vipi?
Bwana kwa poa, niambie Mola mwenyewe.
Fresh. Dakika 90 zimetamatika mkipata sare mkiwa ugenini. Kwanza mchezo ulikuwa mgumu kiasi gani?
Mchezo ulikuwa kwa mila kwa siku, mchezo ulikuwa mgumu sana kwa sababu mechi ilikuwa ugenini, lakini ukiangalia Yanga Afrika tulijipanga 100%, tumehakikisha tunapata alama moja. Moja tumeipata. Mwisho wa siku kundi ambalo lilikuwa gumu, sasa tuna pointi 4. Sisi kama Yanga kwetu ni faraja kubwa kwa sababu tunajua tulikuwa michezo miwili tumepata alama 4, sio mbaya sana. Tunajipanga mchezo ujao, lakini tunaingia robo finali.
Dakika za jioni zilikuwa kama za moto sana.
Ule ndio mpira, kwa sababu mpira huwezi kushambulia, lazima wewe ushambulie, wewe ushambulie peke yako. Lazima nawe ushambulie kwa sababu ndio mpira, mpira mpishane. Mwisho wa siku malengo yetu yametimia, tumepata alama moja, tunarudi nyumbani na kuona alama 4, tunajipanga katika mechi zinazokuja mwakani.
Inaonekana mpinzani alikuwa mgumu sana ni kwa siku ya leo.
Kama nilivyokuambia, yani katika kundi letu hakuna timu laini, lakini sisi kama Yanga tunataka kuonyesha ukubwa wetu na ndio mabingwa wa Tanzania. Lazima tuonyeshe kwamba sisi Yanga Afrika ndio timu ambayo imechukua ubingwa wa nchi hii na lazima tuongoze kundi. Tupambane lile kundi tulibebe, kwa sababu tushaona tukipiga kata zetu vizuri tunachukua alama 3 katika mechi zote zilizobaki.
Mpinzani ambaye mmekutana naye ni anaonekana ni mgumu na ni wazi hata akija pale New Amani anaonekana kama atasumbua hivi.
Labda nikwambie kitu kimoja, narudia kukwambia. Nimekuambia katika kundi ambalo la ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua makundi, kundi gumu la Yanga Afrika, kundi B. Lakini tuliwaambia kwamba sisi kama Yanga tutahakikisha tunapambana kuwaonyesha Watanzania kwamba sisi tuna timu bora nchi kuliko timu yoyote. Mwisho wa siku tuna alama zetu 4, tunajipanga mwakani, tunahakikisha tunakwenda robo finali. Nyie ambao mlikuwa mnatubeza kwamba sasa tuweze kuingia robo finali, tutapambana tutahakikisha robo finali tunaingia na pasipo kuwa na shida yoyote. Kwa sababu nikwambie, sisi tuna uongozi bora, tuna timu bora, tumepata mwalimu ambaye ana mipango ya Kiafrika.
Ni Djigui Diarra.
Sio Djigui Diarra, sifie Yanga mzima. Yeye amefanya kazi yake, mchezaji ambaye amecheza ndani amefanya kazi yake. Ile ni Yanga mzima imeperform vizuri, tumepata alama moja tukiwa ugenini nchi ya Waarabu. Waarabu ukisikia wanachukua na alama moja, sio timu ambayo dhaifu dhaifu, lazima ujipange ndio hakikisha unapata alama moja. Yanga tulijipanga, tumepata alama moja, naongeza na 3, tunakuwa na alama 4.
Kikosi kinaonekana ni kilikuwa kama kimedominate kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili baada ya kutoka Mudasiri kidogo kama pumzi ya moto pale kati ilikata.
Mimi nadhani ule ni mpango wa mwalimu. Mimi yaani mpango ule mpira ni mpango wa mwalimu. Mwalimu alishaona kwa dakika 45 tujafungwa, bora tutafute alama moja, kwetu ina msingi mkubwa. Yanga akaona atulia, mtafuta alama moja. Mimi nakwambia tumepata mwalimu ambaye ana mipango ya kafu na anajua jinsi gani mechi game za kafu kuzicheza. Mwisho wa siku tuwapongeze wachezaji, benchi la ufundi, tumejipanga vizuri na chama, tupongezane, tujipange na mwakani.
Mwambie neno lolote Duke Abuya kwanza kabla hatujasonga mbele.
Nakwambia Duke Abuya ni mchezaji ambaye amekata moto namba 6, lakini kwambie mwisho wa siku Yanga Afrika yote mcheza vizuri, mwalimu ameplay part yake, wachezaji wameplay part yake, tumepata kile ambacho tumestahili kukipata.
Kuna magoli mlikuwa mmeyakosa kipindi cha kwanza, yale magoli mngeyapata sasa hivi tungekuwa tunaimba story nyingine hivi. Tatizo linaonekana ni kutumia nafasi.
Mimi nadhani yale magoli hayakuwa ya kwetu, kama angalikuwa tungaliyapata. Mwisho wa siku tukipata, mimi nikwambia kitu kimoja, tulikuwa na nia moja. Tuliona kisha kabisa tunakwenda pale, tukikosa alama 3, tupate alama moja. Moja tumeipata, tunakwambia tunajipanga mwakani, tunakwenda robo finali Yanga.
Mwarabu ametepeta kwao, anafanya fujo uwanjani.
Wale tabia zao, sisi tushazoea wale. Wale ugenini, wale nyumbani, sisi tabia zao. Lakini mwisho wa siku kafu wataacha watu wa hukumu, lakini tukifanya sisi Tanzania tunahukumiwa. Waarabu tushazoea, sisi kama Yanga Afrika hatuna ugeni tena na Waarabu.
Simba Sports Club, Azam ametepeta akiwa nyumbani kwa goli 1-0.
Azam tulijua mashindano yameingia robo finali. Kwanza katika msingi ambao aliopitia, msingi haukuwa sahihi kwa sababu timu hata kuna timu ambazo amecheza nazo katika hatua za mtoano, timu zilikuwa sio za ushindani sana.
Ameingia makundi.
Lakini mwisho wa siku ndio msimu wao wa kwanza, waache wajifunze, labda mwakani wakiingia kwenye makundi watakuwa na timu bora zaidi.
Wana kocha mkubwa lakini
Kocha mkubwa hachezi, kocha yuko nje, kama nilivyokuambia kocha mkubwa hachezi. Inatakiwa kwanza wewe na kocha ya wachezaji. Ukiwa na kocha ya wachezaji ndio pale utajua unapata matokeo. Unaona Yanga Afrika leo, mwalimu kaapa kitu wachezaji wamekifanya kile ambacho amepewa, ndio amepata alama moja kwa ugenini.
Azam kila akiingia anapasuka tu.
Nasema hivi, tusiwalaumu sana Azam kwa sababu wageni wa mashindano. Sisi Yanga Afrika na hao unawataja bado tuna uzoefu nao kwa sababu tunacheza michezo ambayo ya karibu karibu, lakini mwisho wa siku tulishakuwa wazoefu katika mashindano ya CAF.
Simba Sports Club anacheza Jumapili.
Hilo la kwao, si la kwetu tushalimaliza. Sisi tunaombea mabaya tu. Hakuna mwana Yanga ambaye anaombea Simba mazuri. Hiyo haipo. Sisi tunaombea mabaya, atajua wenyewe. Sisi kwetu tumeshamaliza, tunaachia ya kwao. Sisi hivyo kuna mwana Yanga gani ambaye atakaa ataiombea Simba mazuri ili iweje? Yaani iombee Simba mazuri ili iweje?
Ili iweje? Yaani washinda koja kucheka. Sisi tunaambia kwamba hakuna Taifa Stars pale wala vaji zao na vaji zetu pale.
Kwa ajili ya taifa, lakini
Hakuna Taifa Stars pale, tunapata Taifa Stars pale. Hatupati Taifa Stars.
Ni maslahi mapana ya taifa, lakini
Hakuna kitu kama hiko. Simba yule msalaba wake, sio msalaba wetu, mwisho tutakutana kwenye hatua za mbele.
waliobaki ni Simba pamoja na Singida Black Star.
Nasema hivi, bora hao Singida Stars nikawaombea mema, lakini kuliko wao nitajia Simba. Mimi hao siwezi kuombea mema. Hata wakicheza na kuku mimi nitashangilia kuku. Sababu siwezi kushangilia Simba. Yaani shangilia mtu akishinda anakuja kunishambulia. Siwezi kufanya hiko kitu.
Alama 4 sasa, mupo kileleni pale.
Kwa sasa hivi hapa mpaka kufika saa 3 tuko kileleni. Kwa tuangalie mchezo wa saa 4, matokeo yataishaje, lakini mwisho wa siku tulichokiamua kukipata tumekipata. Sisi hesabu zetu ilikuwa alama moja. Tusipoteze ile mechi. Sababu tulijua moja kwa moja tukiwa ugenini tusipoteze, watu tupate alama moja, na kweli tumeipata.
Neno la kuambia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans,
Mashabiki wa South Africa tule ndizi, tuna nyama, kile ambacho tulichojiandaa, wanachama ambacho tulikipanga, tumeshafanikiwa. Michezo miwili alama 4, tunajipanga na mwakani.
wanalipuana huko Msimbazi,
Bado sisi tuliwaambia nyinyi, bado sisi tushamaliza. Yaani sisi tushamaliza. Sisi tunaangalia sasa maendeleo ya timu yetu inaendaje. Hatutukanani kwa viongozi. Sisi tunaongea lugha moja, sawa? Yaani Yanga Afrika anaongea lugha moja. Usikii mtu wa Yanga sana anakaa pembeni, anamtukana kiongozi kwa sababu tuna sehemu ambazo za kusemana, za kuambiana. Si uliona hivyo kwa hatuchezi. Tulikuwa tunaongea lugha hii moja, viongozi, mashabiki na wachezaji. Maana yake ni timu ambayo imekamilika kila idara.
wanahimizana kulipia kadi sasa.
Walipia gari katika mfumo gani? Tigo Pesa katika mfumo gani hizo kadi? Kadi zenyewe hawana. Wanalipia katika mfumo gani? Na mimi nakwambia hata ule mkutano wao akisema waenda ambao ni wanachama, ule mkutano hauna watu. Ule mkutano hauna watu kwa sababu ni mkutano ambao wa ujanja ujanja. Hata ratiba ya kupanga mkutano wameshindwa. Timu inaenda kupambania nchi, wao wanafanya mkutano. Oh, hivi hapo kuna uongozi hapo? Ina maana kuna ratiba ya kafu hawakuiona. Yaani ni uongozi ambao ndio maana wanatokana na wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ni uongozi ambao hujajipanga.
Labda tuseme ile kauli ya Cletus Magori kwamba Simba kuna watu wana matatizo ya afya ya akili ndo inamata hapo.
Ndio anaongoza, yes, ni mwenyekiti wa bodi. Wenda anaona akiangalia akienda kwenye vikao anakuta kuna watu wengine anaangalia kushoto anaangalia kulia. Sababu ndio anokaa nao. Mwisho wa siku ashasema kwenye viongozi wao kuna wengine akili zao sio mzuri, hilo la kwake. Lakini mwisho wa siku si Yanga tunaangalia kwetu. Tushafanikiwa. Mimi nakwambia tumefanikiwa mula. Katika mashindano ya CAF kupata alama moja ugenini. Na maana moja kwa moja tunawaambia wao wacheze. Mwisho wa siku hata alama 7 zote kaenda, ina maana katika wale wawili waliobaki tutamkosa hata mmoja kumchinja Amaan Complex. Tutamchinja mmoja kwa alama 7, tutaangalia Waarabu wanapigana vipi kwenye mechi zao.
Shukrani sana.
Asante sana.